Haya, mtazamaji, Yesu wa Tongaren akiendelea kufanyiwa mahojiano. Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli amesema kuwa 3% ya mishahara inayopendekezwa kutozwa wafanyakazi na kuelekezwa kwa hazina ya nyumba si ushuru bali ni pesa zitakazorejeshwa kama riba baada ya muda fulani. Na kulingana na Atwoli, Rais William Ruto alieleza bayana jinsi hazina hiyo itakavyofanya kazi alipokutana na wakuu wa vyama vya wafanyakazi, na hawaelewi ni kwa nini wengine wanapinga. Tumpate mwanahabari wetu Ibrahim Karanja aliyekuwa naye ana kwa ana.
Katibu mkuu wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU Francis Atwoli sasa amevunja kimya chake kuhusu matozo ya 3% ya mishahara kutengewa hazina ya nyumba.
Hii sio tax. Na wewe sio rahisi upate pesa kutoka kwa mwajiri wako. Hii wewe utakuwa unatoa 3% maximum of 2500, na employer pia atatoa 3%, anaongeza kwa hii yako, total inakuwa 6%. Na hizi pesa baadaye ukitaka kutoka unachukua na interest, unapata pesa zako na interest.
Vyama vya kutetea maslahi ya wafanyakazi vimewachwa kwenye njia panda, baadhi yao wakipinga vikali pendekezo hilo.
The proposed deduction as it stands will not have any benefit to the employees and instead will burden their purchasing power, which is already adversely affected by the inflation.
The public servants are already struggling with life.
Hawa maofisa watatu hawakukuwa kwa hiyo mkutano, hawakukuja Labor Day, wakati wanajua hii maneno inahusu members wao, iko very touchy. They decided not to attend Labor Day. Alafu baada hata hawakukuwa katika ule mkutano wa KICC. Wale wa KNUT walikuwako, wale wa KUPPET walikuwako, wale wengine ambao kutoka katika vyama vingine, hata wa madaktari walikuwa pale, nurses walikuwa pale, viongozi wao, au wengine wote from public service based trade unions walikuwa katika huo mkutano.
Msimamo wa muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU pia ulivutia hisia za kinara wa Azimio Raila Odinga. Atwoli anasema anashangazwa na jinsi baadhi ya viongozi wa vyama, haswa ile ya wafanyakazi wa serikali, wanavyopinga swala litakalowafaidi.
Find it curious that while not everyone is qualified for the proposed affordable housing regime, everyone is expected to pay. This is illegal borrowing. According to the bill, those who do not qualify for affordable houses will have their monies refunded or transferred to the beneficiaries after 7 years. There is no mention of interest accrued on the money.
Wanaopinga mapendekezo hayo wanasema kuwa ni kuongeza mzigo mgongoni mwa wafanyakazi na kuwa huenda watu wakapoteza ajira kutokana na waajiri kupunguza gharama. Baadhi ya wabunge wameapa kuupinga mswada wa fedha wa mwaka 2023 ulio na mapendekezo hayo. Ibrahim Karanja, NTV.
Na asante sana Ibrahim Karanja.